Nikija kwa Bwana Abbas, tuna mkakati gani katika zao la nazi? Kupitia taasisi yetu ya tafiti za kilimo pamoja na mifugo, tumeshaanza mkakati thabiti wa kuangalia ni mbegu gani tuweze kuitumia. Kwa tayari tumeshakuwa na mazungumzo na tulifanya mazungumzo na wenzetu wa China, wapo tayari kutusaidia kuimarisha sekta ya zao la nazi, na tayari tunakwenda nao na mazungumzo yamefikia hatua nzuri. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanaweza kupandwa minazi inaoteshwa. Na nikubaliane na wewe kwamba mimi nikiwa mdogo, nikiwa shule, tunaelezwa kwamba Zanzibar tuna mazao mawili makuu ya biashara, karafuu na nazi. Kwa bahati mbaya sana yote yamekuwa duni kuliko vile ambavyo tutegemea. Tunayo mikakati ya kurejesha zao la nazi, lakini kabla hamjaniuliza, la kuimarisha sekta ya kilimo cha mikarafuu. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anahusika kwenye upandaji wa mikarafuu katika maeneo yote ambayo tunadhani na tunaamini kwamba ni maeneo ya kilimo cha mikarafuu. Tunakwenda kushirikiana wizara takriban 5 kuweka mikakati ya kila mmoja kwa nafasi yake, lakini mkarafuu uweze kurudi na kuzalisha karafuu kama ambavyo tulikusudia. Awali Zanzibar ilikuwa ikisafirisha karafuu kwa wingi sana duniani, lakini sasa tumetoka katika wingi ule. Tunachojivunia ni ile karafuu yetu, na hili sio jambo la kutegemea. Lazima turudi kwenye kuzalisha, tuzalishe kwa wingi, lakini tuzalishe karafuu iliyo bora. Tutawashirikisha wanafunzi na waajiriwa mbalimbali wakiwemo wenzetu wa idara maalum ili tuweze kurejesha hadhi ya Zanzibar katika zao la karafuu. Umeniuliza suala la utowezi. Nilitegemea ungeniuliza suala la upatikanaji wa nyama, na kwa sababu imekuwa changamoto, nyama imetoka 14,000 hadi 19,020. Ili hata kama hamkuliuliza, bora tu nilimalizie kabisa, sababu najua lilikuwa linakuja. Zanzibar tunatumia takriban ng'ombe 20,000 kwa mwezi. Katika mwezi wa Februari ambao ulipelekea hilo jambo kuonekana, waliingizwa ng'ombe takriban 17,800. Ni deficit ya ng'ombe 2,200. Isingepelekea kupanda kwa nyama au kupanda kwa bei ya nyama kutoka 14,000 hadi 20,000. Hili linatokana na wafanyabiashara wetu kutokuwa na huruma na wananchi, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Na hili naomba niliseme, wafanyabiashara si wa eneo hilo tu, hata wa mboga mboga, hata wa nafaka, mihogo na ndizi, wamekuwa na tamaa kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wamesahau kwamba ule sio mwezi wa kuchuma mali, huu ni mwezi wa kuchuma amali. Kuna mali na amali, ni vitu viwili tofauti. Nadhani wameondoa hii a wakaweka mali zaidi. Kila mtu anataka kupandisha bei, jambo ambalo sio busara na si uungwana kwenye manake mimi nachukulia kana kwamba sijui hatuupendi huo mwezi ndio maana tutakwamishana. Sio jambo zuri. Kwa fursa hii kuwaomba wenzetu wafanya biashara waangalie faida katika pande zote mbili, faida za mali na faida za amali, ili Wazanzibari na Waislamu kwa ujumla waweze kuutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anaogopa kwenda kwenye futari kwa sababu ya kile ambacho tumekitanguliza. Kwa hiyo tunayo mikakati katika maeneo hayo ya kilimo cha nazi, lakini nikusie tu kwa sababu na mimi pia ni serikali, naelewa kwamba dagaa imekuwa ni bidhaa muhimu sana kutoka Zanzibar kupelekwa katika nchi za Kongo na pamoja na nchi nyingine. Mkakati wa serikali uko pale pale kuimarisha sekta ya uvuvi. Lakini tukumbuke kwamba katika serikali zipo wizara ambazo kazi yake ni kufacilitate, kutoa huduma, sio zenyewe zinafanya hilo jambo. Kwa mfano, Wizara ya Kilimo kazi yetu kubwa ni kutoa huduma, kuwahudumia wananchi, kuwapa elimu, taaluma na mafunzo kwenye kuyafikia yale wanayoyahitaji ikiwemo kilimo pamoja na mifugo, na katika maeneo mengine yale nieleza ya misitu katika uwekezaji. Kwa kazi yetu kubwa sisi ni wawezeshaji zaidi, tukuwezeshe kitaaluma ili wewe uweze kufikia katika lengo ambalo unalikusudia. Kwa hiyo sekta ya uvuvi ni moja kati ya sekta muhimu sana ambayo ikifikia pazuri itaondosha ombwe kubwa la upatikanaji wa samaki. Binadamu wanatakiwa kula kiwango kikubwa cha samaki kuliko kiwango cha nyama na vitu vingine, na bado hatujafikia huko. Lakini tukumbuke pia kwamba Zanzibar sasa hivi tuna takriban hoteli zisizopungua 600, zote zinahitaji kuhudumiwa katika samaki. Tumefikia takriban watalii 900,000 kwa mwaka, wote wanahitaji samaki hawa. Kuna wageni wanaoingia ambao si watalii, wote wanawahitaji samaki hawa. Lakini kikawaida mzalishaji huangalia wapi kuna soko ili aweze kupeleka bidhaa zake. Bahati nzuri sana wavuvi wetu wana uhuru wa kuvua katika maji ya ndani na kwa uwezo wao kutoka nautical mile 0 hadi 5 kwa wale ambao wanaweza kufikia huko. Wakimaliza kuvua, anaangalia kamaliza shughuli zake za uvuvi katika eneo lipi, amekwenda mpaka Fungu Baraka, anaangalia nirudi Zanzibar niende feri, anafanya mawasiliano, feri leo kibua kiasi hiki, anasema ah, wacha nikashushe feri. Lakini pia maji ya ndani hayaishii hapo tu, yanaanza Unguja, yanakwenda Pemba, yanakwenda Tanga, yanakwenda Kilwa, yanakwenda Mafia. Wote wavuvi wetu wanasambaa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba sekta ya uvuvi imeimarishwa katika miaka 5 hii ya Mheshimiwa Rais. Lakini sasa wanaohudumiwa na sekta hii ni Watanzania kwa ujumla badala ya Wazanzibari peke yao. Ndio maana unaona kwamba mbona samaki hashuki bei? Hashuki bei kwa sababu mahitaji yanaongezeka siku hadi siku. Lengo la serikali kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli za uvuvi kibiashara zaidi, na imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inavutia na kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza katika sekta ya uvuvi. Ni imani yangu kwamba muda mfupi ujao tutafaidika na uwepo wa bandari za uvuvi ambao pia utavutia uwekezaji katika sekta ya uvuvi, kwani uwekezaji mkubwa wa uvuvi unahitaji huduma za mapokezi baada ya kutoka baharini. Kwenye sekta hii ya umwagiliaji, Imari mwanauliza haikamiliki, ndio haifanyi kazi vizuri, na kwa nini wakulima wengi wanabaki kuwa maskini? Na msimamo wa serikali kwenye suala la kilimo cha mpunga. Kwanza Bi Mariam, miradi yetu inakamilika, lakini tukumbuke kwamba Zanzibar ni miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi.